Boychidu TV.
Ndugu yangu Mtanzania wa unaotazama Boychidu Online TV. Hii ni chaneli yetu mpya, lakini ni chaneli ambayo imekuja kivingine kabisa. Hachana na chaneli hizo zingine za matapeli, hata wakurugenzi watendaji huwajui wanafanya wapi au wako wapi. Sikiliza sasa nikuhabarishe siku ya fainali ambayo fainali inayokusudiwa ya Azam na Yanga. Tutakuletea matangazo ya mubashara ya moja kwa moja. Msaada wako kwetu sisi inatakiwa uende ukasubscribe katika ile YouTube yako. Lakini pia tunahitaji kula zenu. Je, nitafaa siku hiyo kutoa matangazo ya mpira moja kwa moja? Nataka nitoe kionjo kifupi tu, alafu utakuja kukisikiliza siku hiyo. Na kama hakifai, basi tutakuletea mtu mwingine ambao ana uwezo kuikava nafasi yetu. Endelea kutufuatilia Boychidu Online TV. Hii ni kama hiyo, lakini hii iko kivingine na hiyo unaoizania wewe. Mathalan sasa, ashum tayari mechi inaanza na TFF tayari, maana nasikia kuna zile taarifa za ndani kabisa. Wanataka waihamishe Dar es Salaam. Sasa ndo tuashumu. Au tufanye ipo huko kwa Manyara, Karatu na Manyara si ndo zina nanili au meneja sio hivyo? Karatu na Manyara naona vipo karibu. Sasa ndo pale mimi tap tunaanza sasa matangazo yetu. Mpira umeanza. Hii ni fainali ambayo iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa. Unaiweza ukaiita fainali. Je, Young Africans ana uwezo wa kulipiza kile kisasi alichokula cha goli 3? Tunaona miamba ambayo iliyoanza katika kikosi cha kwanza katika mechi ambayo ya mwisho ya Azam na Yanga, ndicho kikosi ambacho tunachoenda kukiona hapa. Lakini pia vile vile tunamuona Gamondi amesimama na amenyoa kipara safi kimepakwa mafuta. Matangazo haya yanarushwa moja kwa moja kupitia hapa Boychidu Online TV. Stephane Aziz Ki huyu ndio wanasema anashindana na Faisal Salum Feitoto katika uwanda wa Magori hapa nchini Tanzania. Lakini Feitoto ambaye alikuwa mwajiri wa zamani wa Young Africans pia tunaoona akiwa amevalia jezi yenye rangi nyeupe na rangi nyeusi ya Azam. Ndicho kinachoenda kutokea. Pasi ya kwanza pale anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Yao kwa Siatola Jeshi anampasia pale Pacome Zizo Maxi Mpia Nzengeli. Max anafanya tackling ya kwanza, Max anampatia Stephane Aziz Ki. Shughuli hapo. Goli la pili utaenda kulisikia kule Faisali anapoweka uwanja sawa. Endelea kutufuatilia Boychidu Online TV. Mimi ni Kasim H Albushe. Asante.
Boychidu TV.